Dar es Salaam oye! Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ndio mlezi wa jumuiya yetu na jumuiya zingine ndani ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wote wa chama na jumuiya zetu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kwa maana ya wilaya mbalimbali, ndugu zangu, timu zote za majimbo yetu yote 10 za jumuiya ya wazazi, uchungu wa mwana. Ndugu mwenyekiti, kwa heshima kubwa naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa fursa jioni hii au alasiri hii kukutana hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya kazi hii kubwa ambayo mmeiandaa vizuri sana. Ni imani yangu kwamba atatupa fursa ya kuendesha ratiba hii mpaka hapo itakapofungwa mnamo tarehe 6 ya mwezi ujao. Lakini la pili, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana ndugu mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi pamoja na kamati nzima ya utekelezaji kwa maandalizi makubwa na mazuri mlioyafanya ya kuandaa michezo hii tangu ilipoanza mwezi Machi mwaka huu. Taarifa inaonyesha kwamba mlikuwa na timu 102 kwa maana ya kila kata, kata zote za mkoa wetu wa Dar es Salaam ambazo zilifanikiwa kuunda timu kwa kila jimbo, na sasa tuko ngazi ya mwisho, ngazi ya mkoa, tunatafuta bingwa wa mkoa. Hongereni sana kamati ya utekelezaji ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa sababu mlipokaa na kutafakari kwamba nani aje kuzindua mashindano haya, mkaona kwamba nije mimi kufanya kazi hii pamoja nanyi. Kwa kweli ni heshima ya aina yake mmenipa, nawashukuru sana, na mimi kwa kweli nimefurahi na niko pamoja nanyi katika shughuli hii nzima ya leo. Ndugu mwenyekiti, kama ambavyo tumeshuhudia timu zetu 102 za mkoa wa Dar es Salaam zilianza kushindana tangu tarehe 27 ya mwezi wa 4 na kumalizika tarehe 20 na mwezi wa sita na kuunda timu 10 za majimbo ya mkoa wa Dar es Salaam. Na sasa tunakwenda kutafuta bingwa wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye mmemwandalia zawadi ambazo mwenyekiti umezitaja hivi punde. Naomba niwaambie, Dar es Salaam mnatekeleza kwa nguvu kubwa zile kazi mahususi za jumuiya ya wazazi ambazo tumekabidhiwa na chama chetu. Chama chetu kimeikabidhi jumuiya ya wazazi kazi kuu tatu: elimu, malezi na mazingira. Na ndani ya elimu na malezi kuna component hii inayohusu masuala ya michezo na utamaduni. Ninyi Dar es Salaam mmekuwa mkoa wa kwanza kufanya mashindano haya, hongereni sana. Lakini mmekuja na mashindano haya mkiwa na kauli mbiu inayosema wazazi twende mtaani kulea watoto wetu. Ni kauli muhimu sana katika kipindi hiki cha sasa, kwani wote tunajua hali ilivyo ya mmomonyoko wa maadili katika nchi yetu na katika dunia kwa ujumla. Sisi wazazi ni jukumu letu, tunayo dhima kuu kubwa ya kuhakikisha tunashughulikia swala hili la maadili na malezi kwa jamii yetu. Wana Dar es Salaam, hongereni sana kwa hatua hii. Ni imani kubwa kwamba tangu mlipoanza kwenye kata zote 102 na kama ambavyo mmenionyesha pale wakati tunapokelewa na kamati yenu ya malezi ambayo imesheheni wataalamu wanaohusu malezi, shughuli ya kuwalea au kuongea kuhusu swala zima la umuhimu wa kuimarisha maadili na malezi kwa watu wetu imefanyika kikamilifu. Hongereni sana wana Dar es Salaam. Hili ni jukumu letu ambalo tunatakiwa kila wakati wana CCM na hasa jumuiya yetu wazazi tuliendeleze.
Kwa sababu wote tunajua bila malezi bora hakuna taifa bora, bila malezi bora hakuna maadili, bila malezi bora hakuna viongozi bora. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi jumuiya ya wazazi kwa kushirikiana na chama chetu kuhakikisha tunasisitiza swala zima la malezi. Wote tunaona namna gani ambavyo utandawazi umekithiri na kuharibu mienendo na tabia za watoto wetu, mienendo na tabia za jamii. Tumeshuhudia mambo mbalimbali yanayoendelea. Ni jukumu letu sisi wazazi kuendelea kuikemea ili kuifanya Tanzania au nchi yetu iwe ni taifa lenye maadili mema, taifa linalozingatia malezi bora kwa watu wake na jamii kwa ujumla wake. Nitoe rai kwa viongozi wote wa CCM na jumuiya zake na serikali yetu, tuendelee kupaza sauti kukemea vitendo vyote viovu vinavyotokea katika jamii yetu kwa kushiriki kutoa hamasa na elimu mbalimbali juu ya uimarishaji wa elimu bora ya malezi mema kwa watoto na kwa jamii kwa ujumla wake. Sote ni mashahidi. Tumesikia pia katika taarifa yenu ambayo imesomwa mbele yetu kwamba kupitia mashindano haya jumuiya ya wazazi imelenga kuleta hamasa ya kuongeza idadi ya wanachama wa CCM na jumuiya zake kwa mkoa wa Dar es Salaam. Na kupitia taarifa hii tumeona kwamba tangu mashindano haya yaanze tumepata jumla ya wanachama 16,232. Hongereni sana wana Dar es Salaam. Tumeongeza jeshi kubwa la wana CCM, jeshi kubwa la wanachama wa jumuiya yetu ya wazazi ambalo litakuja kushiriki nasi katika kuhakikisha tunaendelea kuimarisha jumuiya na chama chetu. Lakini wote tunafahamu kwamba sambamba na uimarishaji wa jumuiya zetu na chama chetu, tunaendelea na maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa hapo mwakani. Tumeongeza jeshi kubwa litakalokuja kujumuika nasi katika kuhakikisha tunajipanga vizuri, tunashiriki kamilifu kuhakikisha chama chetu kinaendelea kushinda katika chaguzi zote na hasa hizo zinazokuja za mwaka 2024 za serikali za mitaa. Hongereni sana jumuiya ya wazazi kwa kazi hii kubwa ambayo mmeifanya. Wote tunafahamu kwamba michezo ni burudani, ni furaha, michezo inaongeza urafiki, michezo ni ajira. Ni imani yangu kwamba michezo hii tutaitumia vizuri, kwanza kuwafanya vijana wetu wapate ajira, kwa sababu kama ambavyo mwenyekiti wetu katika salamu zake amesema, mwenyekiti wa chama, kwamba tunaamini vijana watatumia, timu mbalimbali zitatumia michezo hii kuja kutazama vipaji vya vijana wetu. Tunaamini kwamba siku moja tutasikia kupitia michezo hii tunatoa wachezaji watakaokuwa wanawakilisha timu yetu au taifa letu kwenye michezo mbalimbali ya kimataifa. Na katika historia zao kwa wakati huo watakuwa wanasema chimbuko cha uimara wao au mafanikio yao, watasema ni michezo hii iliyoandaliwa na jumuiya yetu ya wazazi. Naomba vijana wote na katika timu zetu ambao mnashiriki, kumbukeni hili kwamba mnafanya michezo hii mkiwa hapa, lakini wekeni malengo kwamba mimi nikitoka hapa nataka niwe nani baadaye, kwamba vipaji ulivyo navyo vinaweza kukusaidia ukapata ajira kwa maana ya kwenda kucheza katika vilabu vingine na hatimaye kuwa umeajiriwa kamilifu. Tutumie michezo hii pia kujenga urafiki. Najua katika kata 102 tumefahamiana vizuri, katika majimbo 10 leo hii tutafahamiana vizuri. Kwa maana hiyo tutaongeza urafiki na hatimaye kushirikiana katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Kwa hiyo michezo ni furaha, michezo ni ajira, michezo ni afya. Tutumie michezo kuhakikisha tunaimarisha pia afya zetu, lakini tunajenga na kulinda na kuendeleza vipaji vya vijana wetu ili hatimaye wafikie malengo yao katika kuelekea kwenye kuwa wachezaji wazuri na wachezaji wakubwa. Ndugu mwenyekiti, katika ratiba ya leo nimeona tumepanga kucheza timu ya viongozi wa mitaa yetu pamoja na maveterani wa wazazi. Ndani ya maveterani wa wazazi pale nimemwona kuna Mwidini Cheupe. Nimeona pale kuna Kuna nani huyu niliona kulikuwa kuna Hamza Maneno alikuwa anahojiwa wakati fulani, naamini yupo anacheza leo. Sasa hawa ni wachezaji wakubwa waliocheza siku za nyuma. Ninyi vijana leo hii mnatakiwa mjifunze kwa hawa ambao leo wako hapa wanaangalia, wanasimamia michezo hii. Watawashauri nikiamini kwamba wao walifanyaje mpaka kucheza hadi ngazi ya taifa. Sasa fuateni nyayo zao, ne wafuateni, muombe ushauri ili wao walifanyaje wakafikia katika ngazi hizo. Ndugu mwenyekiti, mimi naamini kabisa hawa niliowataja na wengine ambao wako hapa, katika enzi zao hali ya michezo ingekuwa jinsi ilivyo sasa, inawezekana wangenunuliwa kwa fedha nyingi sana kuliko wachezaji wengine wote. Ni kwa sababu walikuwa na vipawa vikubwa, walikuwa na vipaji na uwezo mkubwa. Na sisi sasa vijana tutumie fursa hii kuhakikisha tunawaiga, tunapata ushauri kwao, tunapata miongozo kwao ili kuweza kufikia malengo yale ambayo tunayatarajia. Ndugu mwenyekiti, kwa sababu michuano hii ni muhimu kwa Dar es Salaam yetu, naomba nitoe wito ndugu mwenyekiti kwamba Umoja wa Wazazi wa Mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na kufanya kazi hii kubwa sana mnayoifanya, naomba mkubali kwamba mikoa mingine inayotutazama au inayofuatilia michezo hii, nasema inayotutazama na kufuatilia kwa sababu gani? Kwa sababu nimepigiwa simu nyingi na viongozi wa mikoa mbalimbali ambao wana nia ya kujifunza kutoka Dar es Salaam kwamba mmefanyaje kufanya mashindano haya. Sasa niwaombe sana, watakapoomba fursa ya kuja kujifunza Dar es Salaam, naomba mwape ushirikiano ili wafanye haya. Lengo letu sisi makao makuu, kwa sababu tumekuwa tukiwafuatilia tukitazama tangu mlipoanza, tunafikiria kwamba Dar es Salaam iwe eneo ambalo na sisi makao makuu tutakuja kujifunza ili tuone mashindano haya tunafanyaje kwa ngazi ya taifa pia. Ifike mahali tuwe tuna mashindano kwa kila mkoa kama ambavyo mmefanya Dar es Salaam, na hatimaye tuwe tunayahitimisha kwa kuwa na mashindano ya kitaifa, kwa sababu kila mwaka mwezi wa 4 katika ngazi ya taifa huwa tuna sherehe za wiki ya wazazi. Tutaitumia wiki hiyo ya wazazi kuandaa mashindano ya kitaifa ili kuwezesha kuendelea kuibua vipawa na vipaji vya vijana wetu katika nchi yetu. Kwa hiyo Dar es Salaam, naomba nitoe wito kwenu, watakapokuja au na sisi taifani tutakapokuja kwenu, basi mtoe ushirikiano wa dhati kwa lengo la kutufanya tuyachukue mashindano haya tuyafanye iwe ni hatua, ifikie hatua mpaka ya taifani. Lakini mwisho sasa niwaombe pia Dar es Salaam, Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu iliyokaa wiki iliyopita, tulijadili taarifa mbalimbali kuhusu mambo yanayoendelea sasa hivi na hasa swala zima la bandari. Kwa kauli moja, Halmashauri Kuu ya Taifa ilikubaliana kwamba jambo linalofanyika na linaloendelea kufanywa na serikali juu ya bandari ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama chetu. Kwa hali hiyo, Halmashauri Kuu ya Taifa imeagiza kila ngazi kuwa na mikutano ya kuwaelimisha wana CCM wafahamu, wana CCM wajue, kwa sababu kuna upotoshaji mwingi unaoendelea au umekuwa ukifanyika juu ya swala hili la bandari. Dar es Salaam naamini kama chama wameandaa utaratibu wao, lakini na sisi jumuiya ya wazazi tuandae utaratibu wetu kwa kuwa na mikutano ya hadhara na ya ndani ya kutoa elimu kwa wana CCM na hasa wanachama wa jumuiya ya wazazi juu ya kufahamu na kuelewa juu ya jambo hili. Kwenye NEC, Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu, chama kimeihoji serikali na serikali imetoa taarifa na maelezo ambayo yalihitimishwa kwa chama kuielekeza serikali iendelee na utaratibu huu. Wote tunajua kwamba ni nini kinachoendelea, wote tunaona upotoshaji unaoendelea, lakini naomba niseme ndugu zangu kwamba kinachofanyika wote tujue Kwamba nyuma yake lazima kuna watu wasiopenda maendeleo ya nchi yetu. Wote tujue maendeleo yote ya Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam hayatafurahiwa na bandari zingine za nchi jirani, kwa sababu mafanikio ya bandari ya Dar es Salaam yataondoa mafanikio au yatapunguza mafanikio ya bandari hizo nyingine. Kwa hiyo hawatafurahi kuona bandari ya Dar es Salaam inafanya kwa ufanisi ambao utakuwa ni tishio kwao. Wote tujue kwamba kuna kampuni ambayo serikali imeamua kuiondoa baada ya kutofikia viwango kulingana na makubaliano na mikataba iliyokuwepo. Tujue kwamba hawatafurahi kuona serikali imefanya mabadiliko na inachukua hatua ya kuboresha shughuli za bandari Dar es Salaam. Kwa hiyo wataamua kufanya wanalofanya. Wote tufahamu kwamba wapo ambao hawapendi kuboresha shughuli za bandari ya Dar es Salaam, kwa sababu kwa kuboresha huko serikali itawezesha kutekeleza miradi yote tuliyoahidi kwenye ilani. Hivyo hawatapenda, kwa sababu tukiboresha na kufanya utekelezaji wa ilani ukafanyika kwa kiwango kikubwa, maana yake chama chetu kitaendelea kuaminiwa na wananchi. Kwa hiyo watafanya juu chini ili kupotosha kwa kadri itakavyowezekana ili tushindwe kufikia malengo yetu. Ni wajibu wetu wana Dar es Salaam kukaa na kuona, kutumia wataalamu ambao wote wanaweza kueleza jambo juu ya jambo hili vizuri na kulielewa, ili kuwafanya wananchi wasiwe na mashaka au wapoteze, waachane na kelele ambazo zinapigwa bila kuwa na uthibitisho uliowekwa. Naomba niwahakikishie kwamba chama kinajua kwamba bandari ya Dar es Salaam haiuzwi, isipokuwa bandari ya Dar es Salaam itatolewa kwa huyo ambaye anakuja kuiendesha. Ni sehemu tu ya 8% ya bandari ya Dar es Salaam, lakini TPA wataendelea kufanya kazi kama ambavyo ilivyo na inavyoendelea kwa sasa. Kwa hali hiyo, wana Dar es Salaam na hasa jumuiya yetu wazazi, tuhakikishe tunatumia nafasi yetu, mikutano yetu ya ndani, tunatoa elimu. Wapo wataalamu ambao wanaweza wakaja kutoa elimu ya kutosha ili wana CCM na wanajumuiya yetu ya wazazi waweze kulielewa jambo hili. Mwisho, niungane na wanamichezo wenzangu kuwapongeza jumuiya ya wazazi wa Dar es Salaam ikiongozwa na mwenyekiti wetu ndugu Hadija Ali Saidi akishirikiana na kamati nzima ya utekelezaji ya mkoa wake kwa usimamizi thabiti na uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wetu mzee Abasi Zuberi Mtemvu kwa malezi yao mahususi ambayo yamewezesha jumuiya yetu kufanya kazi vizuri. Niwapongeze Dar es Salaam kwa kazi hii kubwa, na mimi sasa naomba niwaombe kwamba niko tayari kuzindua mashindano haya ya Dar es Salaam Super Cup ya jumuiya ya wazazi kama ambavyo ratiba inaelekeza. Asanteni sana.
Kutumbuiza. Wakati huo huo Dar es Salaam vijana CCM Dar es Salaam mjiandae pale atakaporudi tu kwenye meza, nyewe mtaendelea kutoa burudani kipindi wanaendelea kuchukua nafasi zao kule. Maadili, lakini kujipanga vizuri pia katika kuibua vipaji ambavyo vinapatikana katika makada mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi. Zoezi linakwenda sasa pale mubashara kabisa. Maguu 12. Yule kipa wa timu ya veterani sasa yeye naona vijana bendi mkijiandaa maliza nyie. Kabumbu ukiendelea na burudani zinaendelea kama FIFA vile. Hii ni Wazazi Super Cup 2023. Wazee wa manyoka tuendelee taratibu taratibu. Hapa ni serikali ya mtaa. Kabumbu ukiendelea na burudani zinaendelea kama FIFA vile. Hii ni Wazazi Super Cup 2023. Wazee wa manyoka tuendelee taratibu taratibu. Hapa ni serikali ya mtaa.